Kujitoa. Kujitoa ni neno linaloeleweka. Kujitoa ni kujikabidhi. Kujikabidhi ni kujiweka mikononi mwa mtu mwingine, kujifanya au kukufanya wewe uwe chini ya mamlaka nyingine. Kujitoa ni kuwa tayari kutumika. Kujitoa ni kuwa tayari kufanya kama unavyoelekezwa. Kujitoa ni kuweka mambo yako kwanza pembeni na kutanguliza mambo ya Mungu kwa utukufu wa Mungu mwenyewe. Huko ndio kujitoa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaposema tunajitoa kwa Mungu, maana yake mambo mengine yote tunaweka pembeni ya kwetu. Kama ni ibada tumejitoa, tunaacha shughuli zetu kwa ajili ya ibada, kumwabudu Mungu. Katika ibada ya Kiingereza leo tulikuwa tunajifunza umuhimu wa kuwepo nyumbani mwa Mungu, kumwabudu, kumtukuza. Na tukafahamu siri ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Wote ambao wamekaa nyumbani mwa Mungu, kama Daudi alivyokuwa anasema kwamba heri niwe bawabu katika nyumba ya Bwana, au heri siku moja kuwepo nyumbani mwa Mungu kuliko siku nyingi, ili Mungu ashughulike na mambo yetu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Tumekuwa na mambo mengi. Yesu anamwambia Martha, Martha, umekuwa na mambo mengi mno, linatakiwa jambo moja tu la muhimu, na Mariamu amechagua jambo lililo jema ambalo halitaondolewa katika maisha yake. Wakati mwingine tumekuwa na mambo mengi sana katika maisha yetu, na mambo hayo katika kuhangaika kwetu kote hakuna ambacho kinatuletea matokeo bora. Ni kama tunayetwanga maji kwenye kinu, hatuoni matokeo bora. Lakini tunapomweka Mungu mbele, chochote tunachokifanya Mungu anakibariki. Bwana asifiwe. Anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Anasema nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo. Kwa sababu gani? Mungu amekuwa kwake umejitoa kikamilifu. Haleluya. Kitabu cha Warumi sura ya 12, moja asome mstari wa kwanza na wa pili. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Ni kujitoa kama sadaka. Kujitoa, nimeshaelezea maana ya kujitoa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Siku hizi watu wengi wanakwenda kwa Mungu kama wanayekwenda kwa mganga wa kienyeji. Akiwa na shida ya kuumwa mahali fulani au ana shida ya mahali fulani, ndipo anapomtafuta Mungu akitaka uponyaji. Na hii imeleta shida kwa wengi, ndio maana wengine wameingia katika imani zilizo potofu. Na watu wengi, hata wale watumishi wakati mwingine ambao sio wa kweli, wamegundua kwamba watu kumbe wanachohitaji ni shida zao zitimie. Kwa hiyo wametafuta namna ya kuonyesha kama wanapata msaada. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini sisi tunapaswa kujitoa kwa Mungu. Hali ya uchaji kwa Mungu iwe ni maisha yetu. Haleluya. Iwe sehemu ya maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu tunamjua Mungu aliyetuumba na tunapaswa kumcha yeye. Kwa hiyo iwe sehemu ya maisha yetu katika kujitoa kwetu kwa Mungu. Mambo mengi Mungu ataendelea kufanya siku zote kwa sababu tumemcha, tunamtumikia, tumemchagua kuwa Mungu wetu.
Kwa hiyo tunapoendelea kukaa pamoja na Mungu, mambo mengi ataendelea kutenda. Si hilo tu moja, atatenda mambo mengi. Bwana asifiwe. Usiende kwa Mungu kama mganga wa kienyeji kwa sababu tu mambo yako fulani hayajakaa vizuri, unataka upakwe mafuta au upewe maji au upewe chumvi. Mungu awe Mungu unayemcha katika maisha yako siku zote. Haleluya. Ndio maana Daudi alisema nilikuwa kijana na sasa hivi ni mzee. Kwa nini? Alikaa nyumbani mwa Mungu. Zaburi 27 mstari wa 4 anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana na hili ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Na wewe chagua kukaa nyumbani mwa Mungu siku zote za maisha yako. Wema wa Mungu hautakoma katika maisha yako. Wewe pamoja na uzao wako utaona matendo makuu yasiyokoma, baraka zisizokoma, ulinzi usiokoma, uponyaji usiokoma. Kwa nini? Umemchagua Mungu kuwa Bwana wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujitoe kwa Mungu ili ufurahie maisha ya kumcha Mungu, ufurahie kutembea na Mungu katika maisha yako. Kwa Mungu isiwe kama mtu unayebipu, lakini wewe unajitoa, unakwenda mbele zake. Haleluya. Utayafurahia maisha yako ya ujana, utafurahia maisha yako ya umama, utafurahia maisha yako ya ubaba, utafurahia maisha yako katika shughuli zako zote unazozifanya. Zaburi 62 mstari ule wa 11, nisome namba 61, 62. Biblia anasema mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya. Namba C ndio hasa nilitaka, ya kuwa nguvu zina Mungu. Bwana asifiwe sana. Nguvu zina nani? Nguvu zina Mungu. Na nguvu za Mungu zilipo, uzima upo. Nguvu za Mungu zilipo, uponyaji upo. Nguvu za Mungu zilipo, baraka zipo. Ndio maana pia mtunga Zaburi anasema mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Kwa hiyo tunapomtaka Mungu, tunapoishi pamoja na Mungu, tukiona nguvu za Mungu zikiwepo katika maisha yetu, tutaendelea kuona matendo yake makuu. Haleluya. Yapo masharti ili nguvu za Mungu ziwepo katika maisha yetu. Haleluya. Sasa moja ya masharti ya sisi kuhakikisha nguvu za Mungu zinakuwepo ndani yetu ni kujitoa kwake kikamilifu. Kujitoa kwake kikamilifu, sio nusu nusu, kikamilifu, jitoe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana nimesema usimhitaji Mungu wakati wa shida zako tu, lakini wakati wote mtake Mungu. Na wapenda wale vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, walipomwambia mfalme juu ya Mungu anayemwabudu na kumtumaini na kumtegemea, wakasema sisi hatuwezi kuiabudu hii sanamu kwa sababu sisi tunamwabudu Mungu aliye hai, ambaye anaokoa, ambaye anaponya. Walikuwa na uhakika na Mungu wao. Sasa na wao wakaambia kama tuone kama Mungu atawaokoa. Akasema hata asipotuokoa yeye habadiliki, kwa sababu yeye ndiye Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya. Wakati mwingine hata kama tukipita maeneo magumu, haibadilishi kwamba Mungu ndiye Mungu. Bado atabaki kuwa Mungu wa kuabudiwa. Bado Mungu tutaendelea kumwinua. Hata kama tunapita katika changamoto mbalimbali, bado Mungu ni Mungu anayeishi milele, anapaswa kuabudiwa, kuinuliwa, kutukuzwa katika maisha yetu. Warumi 6:13. Warumi 6:13, soma.
Sema, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Haleluya.
Hapo maana yake nazungumza habari za kujitoa kwetu. Haleluya. Sio kama sio silaha za dhuluma, kama wenye haki tunayemjua Mungu. Amen. Kwa hiyo tunajitoa kwa Mungu wetu. Mstari wa 22 pale anasema, lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo siri kubwa ya kubarikiwa na kutembea katika nguvu za Mungu ni kukaa pamoja na Mungu, kujitoa kwa Mungu katika maisha yetu. Ujitoe. Ujitoe. Mwambie jirani yako, jitoe kwa Mungu. Usijitoe nusu nusu. Haleluya. Kujitoa kikamilifu kwa Mungu maana yake kujiachia kwake. Unajiachia kwa kila kitu, kimawazo, kiakili. Haleluya. Hata kiutendaji wako unajiachia kwa Mungu. Hilo ni la muhimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunajifanya sisi kuwa mali ya Mungu, kuruhusu Mungu afanye chochote anachotaka kwa ajili yako. Mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yetu. Haleluya. Unajua Bwana Yesu alipojitoa kikamilifu alimwambia Mungu wakati ule anaenda msalabani, anasema mapenzi yangu, mapenzi yako yatimie juu ya maisha yangu. Tafuta mapenzi ya Mungu ni nini juu ya maisha yako. Amen. Kuna mapenzi ya Mungu kwako. Hayo mapenzi ya Mungu ruhusu yatimie. Mara nyingi tunashindana na Mungu. Tunataka tufanye mapenzi yetu, alafu tunazuia mapenzi ya Mungu kutimia katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi turuhusu mapenzi ya Mungu yatimie, na ndipo hapo tutakapoanza kuziona baraka za Mungu maishani mwetu kila siku. Haleluya. Siri ya kubarikiwa ni kuruhusu mapenzi ya Mungu katika maisha yako yapate kufanyika. Sasa nataka tuangalie mambo yafuatayo yatajitokeza pale tu utakapojitoa kikamilifu kwa Mungu. Haya mambo yatajitokeza. La kwanza, kufahamu kweli ya Mungu. Amen. Utaifahamu kweli ya Mungu. Ile kweli ya Mungu itakuwa wazi, itajifunua, itakuwa waziwazi katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umejitoa kwa Mungu kikamilifu. Yohana 7 mstari wa 17. Yohana 7 mstari wa 17.
Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake, atajua habari ya yale mafunzo, kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu.
Bwana asifiwe. Maana yake ufahamu wa neno la Mungu utakuwa wazi katika maisha yako. Kadiri unavyojitoa ile siri ya neno la Mungu. Haleluya. Watu wote wanasoma neno la Mungu, lakini wengine sio wote wanaofahamu siri ya lile neno. Mtume Paulo anazungumza, anasema kwamba mniombee na mimi niinene ile siri ya neno la Mungu. Haleluya. Ndani ya neno la Mungu kuna siri ndani yake. Kuna mambo mengi matukufu yaliyojificha ndani ya neno. Wakati mwingine watu tunasoma kwa juu juu, hatufahamu neno. Na ndio maana ni muhimu kulifahamu neno la Mungu. Haleluya. Ukilifahamu neno la Mungu hutapotoshwa, hautapelekwa pelekwa, hautachukuliwa na upepo wa elimu nyingine. Kwa sababu neno la Mungu litakuwepo ndani. Utafunguliwa macho. Kadiri unavyojitoa kwa Mungu, macho yako yataona yale ambayo ulikuwa huoni pale zamani. Bwana asifiwe sana. Hebu soma Yohana wa kwanza 1:5. Yohana wa kwanza 1:5. Yohana wa kwanza 1:5.
Inasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, Ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Amen. Mungu ni nuru. Kwa hiyo tunapolisoma au neno la Mungu linapokuwepo ndani yetu, ile nuru inaingia ndani, inatuangazia, tunaona yale ambayo hatukuwa tunayaona. Ule upofu unaondoka. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kibaya kama kuwa kipofu kiroho. Ukiwa kipofu katika maisha ya kiroho, unatembea gizani. Unatembea gizani. Na nuru ya Kristo inakuwa haiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Turuhusu neno la Mungu likae ndani yetu. Tuifahamu kweli ya Mungu. Ukijitoa hautakuwa na mashaka, hutakuwa na maswali kwa Mungu wako. Haleluya. Unakuwa imara katika imani ndani ya Yesu Kristo. Alafu Roho Mtakatifu anakushuhudia kwa sababu anapambanua kweli na uongo. Bwana asifiwe. Anaweka wazi, anaweka bayana, anakupa wewe. Kwa sababu gani? Nuru yake imeingia ndani yake. Huelewi mwelekeo wa maisha yako. Ukijitoa kwa Yesu Kristo, kwa Mungu, utajua sasa ya kupasayo. Amen. Kwa hiyo maisha ya kujitoa kwa Yesu kikamilifu ni siri ya kuwa na Mungu na ufahamu wa kweli wa neno la Mungu. Wengi waliofahamu, waliojitoa kikamilifu kwa Mungu. Kwa sababu gani? Walitafuta neno, waliyachunguza maandiko. Tuwe kama wale watu wa Beroya. Haleluya. Watu ambao waliyachunguza maandiko, wakatafuta kweli ya Mungu, wakafahamu neno la Mungu linawataka wafanye nini. Alafu wakayafuatilia, yakajithibitisha katika maisha yao. Amen. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu litakufanya wewe kuwa na nguvu katika maisha yako siku zote, kwa sababu litakufikisha mbali. Haleluya. Neno la Mungu litakubeba na kukufikisha mbali sana kuliko tukiamini maneno ya watu. Namba 2, tunapojitoa kikamilifu tunakuwa na maombi yenye ushindi. Tunakuwa na maombi yenye ushindi au yenye mpenyo katika maisha yetu. Kujitoa kikamilifu kwa Mungu kunaleta matokeo ya maombi yenye nguvu. Haleluya. Maombi yenye nguvu, sio maombi yasiyo na matokeo. Tunahitaji maombi yenye matokeo, yenye nguvu katika maisha yetu. Yohana wa kwanza 3 mstari wa 22, soma pale Yohana wa kwanza 3:22.
Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
Amen. Tunapomwomba Mungu tunapokea, tunapata majibu. Kwa jinsi tunatiwa nguvu, tunaimarishwa. Haleluya. Sisi tunakimbilia kwa Mungu kuomba, na Mungu anapotenda tunatiwa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu tumejitoa kwake. Sisi tunamwamini yeye. Tumeliweka tumaini letu kwa Mungu. Tumejitoa kwake. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, yote yanawezekana kwake aaminie. Haleluya. Na huyu Yohana aliona, aliweza kupata anachokitaka alipokuwa anamuomba Mungu. Kwa sababu gani? Alizishika sheria za Mungu. Alipozishika sheria za Mungu, zile sheria zikasababisha miujiza itendeke au mapenzi ya Mungu yafanyike. Aliyatoa maisha yake kwa Yesu, wala hakupokea majibu ya maombi kwa watu, lakini kwa sababu ameliamini neno la Mungu. Bwana asifiwe. Liamini neno la Mungu katika maisha yako. Kwa kujitoa kwako, mapenzi ya Mungu yatatimia. Amen. Zaburi 37 mstari wa 4. Zaburi 37 mstari wa 4.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Amen. Utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Una haja gani? Jitoe kikamilifu kwa Mungu, atakupa haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na haja ya moyo wako kama haijatimia, basi wakati wake bado utaipata. Unahitaji kuwa mvumilivu na mstahimilivu ili Mungu akupatie kwa wakati wake. Ndio maana ya matunda ya Roho Mtakatifu. Ndani ya matunda ya Roho Mtakatifu kuna uaminifu, kuna uvumilivu, kuna kiasi. Haya yote yanakupeleka wewe kupokea haja ya moyo wako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunapomwomba Mungu, Mungu anajibu. Yesu alipokwenda kumwomba Bwana Baba yake wa mbinguni, ukisoma kitabu kile cha Yohana 11 mstari wa 42, anasema, Baba, najua kwa kuwa unanisikia siku zote. Kwa nini alikuwa anasikia? Kwanza alikuwa amejitoa kwa Mungu na alikuwa anayafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kufanya mapenzi ya Mungu kwa yeye aliyempeleka. Yesu Kristo alikuwa amempeleka. Mungu alikuwa amempeleka Yesu, Yohana 6:38. Haleluya. Yohana 4:34, Bwana Yesu anasema, mapenzi yangu ni kuyafanya, chakula changu ni kufanya mapenzi ya Mungu. Tufurahie kufanya mapenzi ya Mungu. Furahia kufanya jambo la Mungu, uwe na furaha. Ndio maana nimesema tangu mwanzo, fanya kumcha Mungu ni maisha yako, sio kitu ambacho umekifanya kwa bahati tu kwa sababu ya uhitaji fulani ulilonalo. Ni sehemu ya maisha yako kujitoa au kuyafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Namba 3, tunapojitoa kikamilifu kwa Mungu, Mungu analeta furaha. Furaha. Wokovu ni furaha. Wokovu ni furaha. Wokovu sio kilio. Wokovu sio majuto. Wokovu sio kama vile umeshikwa, umekamatwa na kufungwa na kukokotwa kama vile utaki unakotaka kwenda. Ukiona una hali kwa wokovu unaanza kuona kama hali fulani ya mzigo mzito, ujue hujajitoa kikamilifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kama umejitoa kikamilifu kwa Mungu, utasikia furaha, utasikia amani. Kuyafanya mambo ya Mungu kwako utasikia ni furaha. Utasikia ndani yako kuna amani. Kumtolea Mungu kwako ni furaha. Haleluya. Bwana asifiwe. Hautasukumwa kumtolea Mungu. Kwenda kwenye ibada hutasukumwa. Utasikia furaha. Utasubiri, kesho ni siku ya Bwana, nitafurahi kwenda nyumbani mwa Bwana. Utakuwa unasubiri, utafikiri unasubiria kitu fulani. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini ukiona nyumba ya Bwana ndio unawaza, kesho Jumapili tena. Ujue una matatizo makubwa. Tena ukisikia hivyo kimbilia kwa mchungaji akakuombee. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua watoto wakiwepo likizo, alafu siku ya kufungua shule unaona wanavyosumbuka. Yaani kesho shule tena. Tena hata akipumzika Jumamosi na Jumapili tu. Jumatatu ugomvi, amka uende shule. Anaona tabu, mzigo mzito kwenda shuleni. Haleluya. Lakini kwa mtu wa Mungu siku ya ibada ni siku ya furaha. Anatamani yawepo nyumbani mwa Mungu. Anaamka asubuhi asubuhi, anafikiri kumekucha. Haleluya. Mimi kuna wakati mpaka naotaga kama vile nimechelewa kanisani na nimechelewa. Kumbe bado saa 10 alfajiri. Amen. Wote kama vile umechelewa kwenda kanisani. Yaani ile hamu ya kuwahi kanisani ni kubwa kiasi kwamba unafikiri umechelewa. Bwana asifiwe.
Lakini usikisema nisipoenda sijui mchungaji ataniuliza uliza, wacha tu niende, hapo umefeli. Unaenda kwa ajili ya nani? Mchungaji. Na Mungu anapokuona anajua kwamba huyu anaenda kwa sababu ya mchungaji. Na siku mchungaji akisafiri, atarudi lini? Sasa baada ya wiki 2-3 hivi. Unasema unafurahia. Maana hakuna atakaye kufuatilia wala kukuuliza. Hilo ni tatizo, hujajitoa kikamilifu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mkristo mzuri anapenda mwenyewe binafsi, haijalishi nani atamuona kanisani wala hatamuona, nani anamuuliza au hatamuuliza, anataka kushirika na Mungu. Taka ushirika na Mungu wako. Furahia kuwepo pamoja na Mungu wakati wote. Amen. Yohana sura ya 15 mstari wa 10 mpaka 11. Yohana 15:10 mpaka 11.
Inasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
Amen. Tunapojitoa kikamilifu na kuzishika amri zake Mungu, anasema furaha itatimizwa. Ile furaha ya kweli itokayo ndani ya mioyo, ndani ya mtima, ndani ya mioyo yetu itakuwepo, itachanua. Haleluya. Unamwona mtu wa Mungu akiwa na furaha, akiwepo nyumbani mwa Mungu, anasikia furaha. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alikuja kuniuliza, hivi fulani yule kweli anakasirikaga? Yaani kila wakati namuona ana furaha, ana furaha. Nikasema Yesu ameingia ndani yake. Mpaka kwenye mishipa na damu yake kuna nani? Yesu. Amejitoa kwa Mungu wake. Ananunia nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukimwona mtu ananuna, mwambie ndugu yangu, Yesu ameingia vizuri ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kristo akiwa ndani yako, furaha inakuwa ni kama chemchemi. Haleluya. Yesu anazungumza katika kitabu cha Yohana 7:37 na 38. Anasema chemchemi ya maji ya uzima, maji ibubujikayo uzima itatoka ndani yenu. Haleluya. Alikuwa anazungumzia habari za Roho Mtakatifu, maana yake nguvu ya uzima itatoka ndani yako. Utasikia furaha, utasikia amani na utulivu katika moyo wako. Unachangamka, kuna changamko la furaha. Tunapojitoa kikamilifu, majaribu hayana nguvu kwako. Amen. Majaribu hayana nguvu kwako. Na hata unapotaka kuingia kwenye jaribu, unasikia ndani yako furaha. Husikii taabu, husikii kusita, husikii kuogopa. Bwana asifiwe. Lakini hebu tujaribu kufikiria kama ingekuwa wewe ndio Shadrach, ndio Meshach, ndio Abednego, ndio naambiwa kwamba usipoabudu hii sanamu tutakutupa kwenye tundu la kwenye tanuru la moto. Jifikirie we mwenyewe, unautafakari moto ndio unazidi kuuchochea. Utakubali kuingia kwenye moto au utaamua uiabudu sanamu kidogo? Sema kweli ya ndani ya moyo, sema kabisa kutoka ndani ya moyo wako. Unaona jibu lake? Yaani nikiangalia kwenye sura yako naona jibu linalolipata. Bwana asifiwe. Lakini hawa vijana wao walikuwa na furaha. Walipoambiwa habari za tanuru la moto, ndani yao hawakusita, kama ambavyo walikukataa kula vyakula vya anasa. Pia wakasema hata hili sisi wala halitutishi. Ndio maana wakasema sisi Mungu atatuokoa.
Lakini hata asipotuokoa bado tunasikia furaha kuingia kwenye tanuru la moto. Haleluya. Majaribu yanakuwa hayana nguvu tunapojitoa kwa Mungu kikamilifu. Bwana asifiwe. Hatuogopi yale atakayotupata, ila tunasikia furaha kwa sababu ya yule ambaye tumemwamini, yule ambaye tumejitoa kwake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukisikia huna furaha katika maisha yako kwa sababu ya yale ambayo unakutana nayo, basi maana yake bado Mungu hajatawala maisha yako. Hajaingia ndani ya maisha yako kiasi kwamba kuna vitisho tu fulani fulani vinakuogopesha, maisha yanakuogopesha, afya inakuogopesha na mambo mengine mengine. Lakini tunapojitoa kikamilifu kwa Mungu, kuna vitu vingine vinayeyuka vyenyewe. Vinapojaribu kuingia katika maisha yetu vyenyewe vinayeyuka na kupotea. Kwa sababu gani? Vinakutana na nguvu ya Mungu ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Magonjwa yanawezekana yakajaribu kuja kwako, lakini yatayeyuka. Kwa nini? Umejitoa kikamilifu kwa Bwana. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hakuna neno gumu kwa Mungu. Tumeshuhudia hapa ndugu yetu amezungumza habari za alivyokuwa anapenda nyama. Amen. Kweli Masai mwambie asile nyama kweli. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ikabidi nguvu ya Mungu itembee ndani yake, isababishe kila kitu kirekebishe kiwe sawa na nyama iliwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa lazima nguvu ya Mungu iruhusu ndani ya maisha yako inayozidi jaribu, inayozidi shida zinazojitokeza katika maisha yako. Mwingine atashangaa, atasema mbona mimi bado sijafanikiwa? Jitoe kikamilifu kwa Mungu. Amen. Jitoe kikamilifu kwa Mungu ili Mungu aonyeshe nguvu zake ndani ya maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunapojitoa kwa Mungu hatuogopa kitu chochote. Hakuna vitisho. Amen. Wana wa Israeli walinungunika kwa kukosa matango, kwa kukosa matikiti. Lakini hata hivyo maziwa na asali ya Kanaani walikuwa hawajapata. Amen. Kwa hiyo walifikiria vitu vya nyuma wakasahau yale yaliyo mbele yao. Haya nyuma ya sahau, fikiria yale yaliyo mbele, mazuri, manono, yenye kuleta furaha na amani. Furahia kule unakoenda kuliko kule ulikotoka. Furahia kule unakoenda kuliko hapo ulipo. Bwana asifiwe. Tunapojitoa manake tunafurahi kwa ajili ya yale ambayo tunayatazamia katika maisha yetu. Liko tumaini linalotubeba kwamba siku moja itakuwa siku ya kipekee katika maisha yetu. Jikaze, jifunge mkanda, tazama mbele. Tazama ahadi ambazo Mungu amekupa kwa ajili ya maisha yako. Yale itakupa furaha siku zote ukikumbuka ahadi ambazo Mungu amekupa katika maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Kwa wakati wako soma Hesabu 11 mstari ule wa 5 mpaka wa 6 na Kutoka 3:8. Na Kutoka 3:8, Kutoka 3:8. Kwa hiyo ukitaka furaha ya kweli lazima ujitoe kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Nehemia 8:10 anasemaje? Nehemia 8:10.
Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu.
Haleluya.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. The joy of my Lord is my strength. Furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Bwana tunapomfurahia na yeye akafurahi, wewe unatiwa nguvu, wewe unawezeshwa, wewe unainuliwa, wewe unapasua miamba. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amekufurahia na ameileta furaha ndani ya moyo wako. Tunapojitoa kikamilifu kwa Mungu, furaha iko. Bwana asifiwe. Haleluya. Usihuzunike, anasema hapo, kwa sababu yapo mambo ya kuhuzunisha, lakini usiruhusu yachukue furaha yako kwa Mungu wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama unanielewa, mtu wa Mungu. Unapojitoa kwa Mungu, maana yake unakaa na Mungu. Shida ni ndogo kuliko Mungu wako. Changamoto ni ndogo kuliko Mungu wako. Amen. Kwa hiyo kadiri unavyomkaribia Mungu, changamoto zile na matatizo na shida nyingine zinamuogopa huyo Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mkubwa kuliko yale tunayokutana nayo. Ndio maana furaha inakuwa kubwa ndani yangu. Bwana asifiwe. Sitakosa furaha eti kwa sababu sijui mchana wa leo nitapata nini tumboni mwangu, ila ninajua kwamba nina Mungu aliye mkuu sana anayeshughulika na maisha yangu. Hii inanipa mimi furaha isiyo na mwisho. Na kwa sababu Mungu ananiona hivyo, nina furaha kubwa kwa sababu ya kwake yeye, manake nimeutanguliza ufalme wake katika maisha yangu. Na ndipo hapo anaposema, na mengine yote nitafanya nini? Nitakuzidishia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sitashangaa, sikuwa na mawazo yoyote nini nitapatikana mchana wa leo nikauona muujiza wangu, kwa sababu Mungu anaishi. Mungu anaishi. Na kwa sababu Mungu anaishi, anatenda kila siku. Yehova El Shaddai, Mungu anayetutosheleza. Anakutana na mahitaji yako, anakutana na mambo yako, anayashughulikia mambo yako. Kwa hiyo ninapojitoa kwa Mungu kikamilifu, Mungu nitamwona katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, usisite site. Usimbipu Mungu, mpigie. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu anasikia. Unapoomba ukijitoa kikamilifu, anasikia na atatenda. Amen. Bwana asifiwe. Niwahi kushuhudia hapa, mtu mmoja alikuwa kwenye maombi usiku ule, amechoka kweli kweli, akapiga magoti kitandani. Alafu sio unapiga magoti kitandani kama umechoka sana. Sasa alipopiga magoti kitandani, usingizi ukaendelea pale pale, maombi yakaishia hapo hapo. Akapiga usingizi, baadaye akaota mwenyewe akiwa usingizini hapo hapo kitandani, akaota. Akaota amekwenda kwenye simu anapiga. Akapiga, yule wa pili anamwona anaitikia, anaita hello, hello, hello. Sasa yeye ajibu. Anaulizwa, sasa mbona ujibu? Wewe ndio uliyepiga simu, mbona ujibu? Manake alipoenda mbele za Mungu akasema, Baba, katika jina la Yesu, akalala. Kumbe Baba iliitikia hello. Haleluya. Bwana asifiwe. Usibipu. Amen. Mungu anakuwa tayari kutusikiliza Na Mungu alitaka kumfundisha yule, ndio aliposhtuka. Sasa Bwana nisamehe Yesu. Ndio akaanza kusema shida zake. Unaona upendo wa Mungu ulivyo ajabu. Anatubeba mpaka katika madhaifu yetu kama haya. Alimwona, alimhurumia kwa sababu umechoka tu, ngoja nikukumbushe kwamba umepiga simu na mimi nimepokea. Sema mahitaji yako sasa. Akaanza kuyamimini, kuyaleta pale, anamimina mahitaji yake yote mbele za Bwana, maana amepata uhakika Mungu yuko tayari kumsikiliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Mungu atakupa furaha, atakupa amani. Usiliangalie tatizo, muangalie Mungu wako alivyo mkubwa kuliko tatizo ulilonalo. Tatizo lako ulilonalo ni katatizo kadogo, na Mungu uliye naye ni Mungu mkubwa kuliko tatizo ulilonalo. Haleluya. Muamini Mungu na kuliweka tumaini lako kwake. Namba 4, kujitoa kwa Mungu kikamilifu. Tujitoe kwa Mungu kikamilifu. Tunapojitoa kwa Mungu kikamilifu, yeye atajidhihirisha kwetu. Kujidhihirisha ni kujifunua, kujionyesha kwako. Mungu atajionyesha kwako. Yohana 14 mstari wa 21. Yohana 14 mstari ule wa 21.
Sema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Amen. Anasema atatupenda, alafu atajifunua, atajidhihirisha, atajionyesha kwetu. Amen. Kujionyesha dhahiri, kule kujitoa kwetu sisi kunamvuta Yesu Kristo katika maisha yetu. Amen. Kunamvuta, kunasababisha aje kwetu. Haleluya. Nilitolea mfano, nafikiri lini, Ijumaa siku ya maombi labda, sikumbuki vizuri, au Jumatano. Nilisema mtu ambaye mara nyingi au mara zote anakuwepo mbele za Mungu, ni rahisi sana Mungu kujifunua kwake kuliko mtu ambaye hana muda na Mungu. Amen. Kwa hiyo wewe unayeomba mara kwa mara, Mungu atakuonyesha mambo mengi ya kimungu kuliko yule ambaye haombi. Kwa hiyo tunapozidi kujitoa kwa Mungu, Mungu anajionyesha kwetu dhahiri. Utaona matendo makuu ya Mungu. Utaona jinsi ambavyo anakubariki, utaona jinsi ambavyo anakulinda, atakuonyesha na kukuelekeza ya kupasayo kufanya pia. Mungu atakuongoza. Wakati mwingine Mungu atakuzuia. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu atakupeleka mahali ambapo hukutegemea kwenda, na utaona mkono wa Mungu katika maisha. Kwa nini? Umejitoa kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana watu wanashuhudia, nimemuona Bwana, nimeona matendo makuu ya Mungu. Mungu amejifunua katika maisha yako, katika yale ambayo umekutana nayo, sio tu mabaya, hata yaliyo mema. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana anasema ukishika sheria zangu au sheria za Mungu utafahamu, maana Yesu atajifunua, atajidhihirisha katika maisha yako. Kwa nini hajidhihirishi kwetu? Hatujajitoa kwake, hatuna muda na yeye, hatujampa nafasi kubwa katika maisha yetu. Tumeweka nafasi ya mambo yetu zaidi kuliko Mungu tulivyomruhusu katika maisha yetu. Kwa hiyo hawezi kujifunua kwetu. Kwa hiyo mara nyingi Mungu anatenda kazi na yule aliye karibu na yeye. Bwana asifiwe. Kama uko mbali, sio rahisi Mungu kushughulika na wewe. Lakini ukiwa karibu na Mungu, utaona matendo makuu ya Mungu. Hata Waswahili wanasema fimbo ya mbali inafanya nini? Inaua nyoka jamani? Haiui. Fimbo iliyo karibu ndiyo itakayoua nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Yeye aliye karibu na Mungu ndiye atakayepewa kazi au shughuli na baraka ataziona nyingi, kwa sababu Mungu yuko karibu naye. Na tunakuwa karibu na Mungu pale tu tunapojitoa kwake. Tunajitoa muda wetu, tunatoa mali zetu, tunatoa mioyo yetu kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Muda wetu tunautoa kwa ajili ya Mungu. Yohana 20:20. Yohana 20:20.
Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana.
Amen. Bwana asifiwe sana. Akajidhihirisha kwao, akaitoa na akaona, akaonyesha na ishara. Kwa nini? Kwa sababu walimuhitaji wakati ule kwa nguvu. Wakafurahi walipomuona Bwana. Huwezi kumuona Bwana ukawa na huzuni. Haleluya. Kwa nini? Atajifunua, atajidhihirisha kwako. Na kisha jidhihirisha kwako, utasikia ile furaha ndani ya maisha yako. Mungu akikugusa, akikuponya, akikutetea, akikushindia. Haleluya. Ukijitoa kikamilifu kwake, hakika utamuona, utafurahi. Utamuona Mungu. Wangapi wamewahi kumuona Bwana? Mungu awabariki sana. Haleluya. Kumbe kuna watu hawajanyosha mkono, hawajawahi kumuona Bwana. Jitoe kikamilifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru ndugu yetu amefurahi siku ya ibada ya sifa na kuabudu, Roho Mtakatifu akaja kwa nguvu. Na nilisema, sio? Nisema wengine watajazwa Roho Mtakatifu. Ukijiachia kwa Bwana. Haleluya. Mwingine alishuhudia akasema anataka kujazwa Roho Mtakatifu, akaenda akavaa vizuri, akawa msafi, akafua nguo zake, akaenda kwa mchungaji ili akamwombee ajazwe Roho Mtakatifu. Mchungaji akamwombea, akujazwa siku ile. Akawa anarudi, mimi na dhambi nini? Akawa anajihukumu ndani ya moyo wake. Lakini mchungaji akamwambia, Mungu amekujaza, lakini utakuja kufurika siku ambayo usitegemea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo moyo wake ukawa unazidi kutamani, anajitoa, anakwenda kwenye ibada, anafanya maombi. Siku moja akiwepo darasani. Sasa alikuwa darasani, hakuwepo kanisani. Akasikia tu ghafla, wanafunzi wakasema hey. Akakimbilia chooni. Akajua huyu ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Jitoe kikamilifu kwa Bwana. Kadiri unavyokuwa na hamu naye, ndivyo yeye anavyozidi kukukaribia. Atajidhihirisha. Anasema ndugu yetu akasikia furaha hajawahi kuisikia maishani mwake. Jitoe kikamilifu kwa Mungu, ile ile furaha ya Bwana ikae katika maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Namba 5 nimalizie, alafu tumuombe Mungu tujitoe kikamilifu kwa Bwana. Tukijitoa kikamilifu kwa Yesu, tutajazwa Roho Mtakatifu. Na huo ndio ufunguo na siri ya Roho wa Mungu. Tunapojitoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Unawezekana hujajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu hujajitoa kikamilifu. Na wengine walijazwa Roho Mtakatifu bado mpaka sasa hivi ile nguvu katika maisha yao bado haijarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa nini? Tumerudi kule kule. Hatujajitoa kikamilifu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 5:32. 5:32.
Nasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Amen. Mungu amewapa wote wamtiio.
Yeye Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Siri ya nguvu zake Yesu ni Roho Mtakatifu. Hapo ndipo ambapo tunapokea nguvu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, anasema mtapokea nguvu akisha wajilieni juu yenu Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Wewe unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Kuwa na kiu, na kadiri utakavyojitoa kiu ile itatimilizwa. Ukishaokoka unapaswa kujazwa Roho Mtakatifu. Ukishajazwa Roho Mtakatifu utapokea nguvu isiyo ya kawaida ndani yako. Ile itakupa furaha, itakupa amani, itakupa wewe kumpenda Mungu, itakupa wewe kujitoa kikamilifu kwake, kwa sababu tayari ufunguo umeshatenda mambo ya kipekee ndani yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukijitoa kikamilifu, unapaswa kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Una mambo mengi. Roho Mtakatifu hana nafasi kwako kushughulika na mambo yako pia. Hebu ruhusu sasa kumfuatilia Mungu. Bwana asifiwe. Fuatilia Mungu, fuatilia mambo ya Mungu. Unapoendelea kushiriki na kufanya mambo ya Mungu, ndipo Mungu atakukaribia, ataanza kufanya mambo ya kipekee katika maisha yako. Hebu tusimame. Leo tunahitaji kwenda kule kuambia watu habari njema za ufalme wa Mungu, habari njema za Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu ni wa muhimu, uende pamoja naye, aguse kinywa chako, aseme na watu kupitia wewe, maana wewe ni chombo cha Mungu kwa utukufu wa Bwana. Tutaenda kuambia watu habari za Yesu kule mitaani, tutawagawia na tracts zetu, alafu jioni tutarudi, tutakusanyana hapa tumshukuru Mungu, tukishuhudia matendo makuu yale ambayo Bwana ametenda katikati yetu. Tutaziona baraka za Mungu maishani mwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa tumefunika macho yetu, tuko mbele za Mungu aliye hai. Je, swali uwe nalo ndani ya moyo wako, umejitoa kikamilifu kwa Bwana? Ni kweli unaitwa jina la Kikristo, lakini kweli umeokoka? Kweli umeamua kumpata Yesu maishani mwako? Ni jambo la muhimu. Dini haiokoi, Yesu anaokoa. Dini haibadilishi, Yesu anabadilisha. Na Roho Mtakatifu ni wa muhimu katika maisha yako, akufunike, akutie nguvu. Yuko hapa katikati yetu. Inawezekana umekuja leo kanisani, umealikwa, umekuja kwa namna yote, lakini Mungu ana makusudi na wewe. Ninauona upendo wa Mungu katika maisha yako binafsi. Kama Mungu asingelikupenda kiasi hiki, leo usingefika mahali hapa. Na ni vizuri kulionyesha pendo lako kwa Mungu kama alivyokupenda. Sisi sote ilikuwepo siku ambayo tulimkubali Kristo, tukaongozwa sala ya toba, tukampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wewe uliyefika mahali hapa ambaye bado hujampa Yesu maisha yako, na unahitaji Yesu aokoe roho yako, ayaponye maisha yako, aonyeshe wema wako katika maisha yako, hebu nyosha mkono wako pale ulipo, nami nitaomba kwa ajili yako. Wewe unahitaji Yesu ayaguse maisha yako. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Wewe uliyenyosha mkono, Yesu anakupenda na upendo wa Mungu uko katika maisha yako, na Bwana anakusudia mema katika maisha yako, ayabadilishe, akufanye kuwa mwana wake, ayafanye yaliyopita yamepita, tazama amekuwa mapya ndani ya Yesu Kristo. Chukua hatua nyingine, njoo hapa mbele nikuombee wewe uliyenyosha mkono, ili Bwana Yesu apate kuyagusa na kuyabadilisha maisha yako, alete baraka, Amani na utulivu na uzima na ushindi katika maisha yako. Njoo, usiogope, maana Yesu anakupenda, anakujali, anakuwazia yaliyo mema. Mungu akubariki. Wewe uliyenyosha mkono, njoo wala usiogope. Bwana Yesu anakuhitaji. Bwana Yesu anahitaji kuyabadilisha maisha yako. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki sana. Funika macho yako, na wewe uliyekula kule nyuma, endelea kufunika macho yako. Kama bado na wewe ndani yako una sita, usisite. Usisite, kwa sababu Yesu anakupenda, tena anakujali. Njoo tukuombee ili Mungu apate kuyagusa maisha yako na kuyaponya maisha yako. Mungu akubariki wewe uliyefika mbele. Funika macho kule uliye nyuma. Naomba sasa unyoshe mkono huku mbele tunapokwenda kuwaombea ndugu zetu ili wampate Yesu katika maisha yao. Wewe uliyefika mbele ukiwa umefunika macho yako, nyosha mkono wako mmoja mmoja, weka mkono wako kwenye kifua. Weka mkono wako kwenye kifua, alafu utanifuatisha maneno haya ninapokuongoza sala ya toba kabla sijakuombea. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimejitambua mimi ni mwenye dhambi, ninakuhitaji wewe Yesu, uyaokoe maisha yangu. Ninatubu dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kukusudia na kwa kutokusudia. Yesu ni rehemu, Yesu nisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mali yako tangu sasa. Asante Yesu kwa kuniokoa, kwa kuniponya, kwa kunitakasa, kwa kunisafisha, kwa kuniosha kwa damu yako ya thamani. Mimi ni mali yako tangu sasa. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nyamaza kimya, nitakuombea sasa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Bwana wamekuamini katika mioyo yao na wamelikiri jina lako Mfalme mbele za mashahidi wengi. Yesu Kristo, nyosha mkono wako juu yao, takasa roho zao, takasa nafsi zao, takasa miili yao kwa damu yako ya thamani. Yesu, ninavunja kila nguvu ya adui, kila ufalme, kila mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya. Ninaharibu kila kazi ya adui, ninaishinda kwa jina la Yesu Kristo. Roho zozote chafu za mauti na kuzimu toka, vimwachie kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa uzima na neema ikamfunike katika jina la Yesu. Nguvu zako Bwana zikashuke juu yake, na vunja kila nguvu ya adui. Anza maisha mapya ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Na kemea kila kazi ya adui, toka adui katika maisha yake, na haribu kila pando la ibilisi, na ling'oa katika jina la Yesu. Madhabahu yako shetani na ivunja ndani ya maisha yake kwa jina la Yesu. Maisha mapya, uzima, neema, baraka zikapate kuwa juu yake kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu imfunike, nguvu ya uji, nguvu ya wokovu, maisha mapya ndani ya Yesu Kristo ikapate kuwa juu yake. Baba, namweka mikononi mwako, funike kwa damu yako Yesu, neema yako Mungu ikawe juu yake. Tembea pamoja naye, anza maisha mapya ndani yake Yesu Kristo. Baba, namweka mikononi mwako pia, funike kwa damu yako Yesu, na kemea kila kazi ya adui, nguvu ya uharibifu ikashindwe, mauti na kuzimu vyote ninafunga vina mamlaka juu yake katika jina la Yesu. Waguse Bwana na kuwaponya, weka uzima katika nafsi zao, weka uzima katika roho zao, weka uzima katika miili yao katika jina la Yesu. Bwana, waguse na kuwaponya, wape uzima na afya kwa mamlaka ya jina lenye nguvu na uweza, jina lake Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa kuwagusa na kuwaponya kwa jina lake Yesu. Wewe uliye mgonjwa kule pale ulipo, weka mkono wako pale unapoumwa, alafu muamini Mungu ninapokwenda kuomba. Na kama una shida nyingine, weka mkono wako kwenye moyo, Alafu muamini Bwana Yesu atakwenda kukugusa hapo hapo ulipo, maana yupo katikati yetu. Funika macho yako nami nitaomba. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako kwetu. Wewe hujabadilika, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu, ninaomba uponyaji wa nafsi, roho na miili ya kila aliyefika katika nyumba yako Bwana. Kutana na hitaji lake e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila kazi ya adui ikashindwe juu yake. Takasa roho, nafsi na mwili, waponye na kuwafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakemea na kuharibu kila kazi ya adui, kila nguvu ya uharibifu ikashindwe juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, weka furaha na amani katika moyo wake. Angalia hitaji alilo nalo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akakutane nalo katika jina la Yesu, akapokee hitaji lake katika jina la Yesu, akapokee hitaji lake katika jina la Yesu, akapokee hitaji lake. Milango iliyofungwa ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Milango ikafunguke katika jina la Yesu. Milango ikafunguke katika jina la Yesu. Baraka zikamjilie katika jina la Yesu. Kila kikwazo mbele yake kikashindwe na kuondolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Aliye mgonjwa na mdhaifu, Bwana ukamguse, ukamponye na kumwokoa katika jina la Yesu Kristo. Maumivu katika mwili kutoka utosi hata uwayo, mishipa, nyama, damu na mifupa ikapokea uzima. Toka roho ya mauti katika jina la Yesu. Toka roho ya mauti, toka roho ya mauti. Uchawi na ushirikina vyote na vifunga havina uwezo, havina mamlaka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu kamguse, Bwana Yesu kamponye, Bwana Yesu kamwokoe, Bwana Yesu kamtakase, Bwana Yesu kamsafishe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa kumgusa, asante kwa kumponya, asante kwa kumwokoa, asante kwa kumpa uzima katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe uliye mgonjwa, ukiwa umeweka mkono wako pale panapouma, nifuatishe maneno haya. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, mimi ni mzima, ninakataa udhaifu katika mwili wangu, kwa sababu Yesu alichukua madhaifu yangu, na kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Roho za mauti ninazikataa katika jina la Yesu. Sitakufa bali nitaishi, nipate kuyasimulia matendo yako makuu. Roho zote za uchawi na ushirikina zikashindwe juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uharibifu uliokusudiwa juu ya maisha yangu na urudisha ulikotoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile mishale ya adui iliyoelekezwa kwangu kwa jina la Yesu ninaigeuza nairudisha ilikotoka. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuniponya, kwa kuniokoa, kwa kunipa uzima, nguvu na afya njema, na kutukuza na kukushukuru Bwana. Nyamaza kimya nimshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako Bwana. Asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa kuwagusa watu wako na kukutana na mahitaji yao. Na wakati tena unapoondoka kuelekea mahali nyumba kwa nyumba kushuhudia, nguvu zako Yesu zikawafunike wote. Roho Mtakatifu wafunike e Bwana, wajalie neema na kibali kila watakayekutana naye na kumshirikisha habari za uzima. Bwana Yesu Kristo, ukatende jambo la kipekee, wengi wakaokolewe, wengi wakafunguliwe, wengi wakapone. Watakapoweka mikono yao juu ya wagonjwa, Bwana Yesu kawafungue walio wagonjwa, wakapokee uzima na afya katika roho zao, nafsi zao na miili yao. Asante Bwana kwa sababu ya uaminifu wao mwako kwetu, na mkabidhi kila mmoja mikononi mwako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina lake Yesu naomba, wote tuseme amen.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa nguvu kabisa.